Ya uwanja na katika kuangalia namna ya kuzungumza nao. Mambo vipi?
Sawa, tunaitika, ndio salama kabisa.
Kwa salama. Tanzania ni sehemu ya amani, hamna fujo, hamna tatizo.
Tufanya fujo kule asubuhi, tangaria peyewa kule wanatuachia basi yetu kule. Angalia kwa hiyo wanatutatiza kabisa.
Wanawatatiza kwa sababu gani?
Kwa kuingia wanatutatiza kabisa. Angalia
Lakini unauzungumziaje?
mchezo referee anakuwa kilanda kabisa.
Lakini si mmecheza dakika 90 vizuri wote na tano zimeongezwa.
Hatucheze vizuri, referee anakuwa mtu mbaya kabisa.
Kwa sababu gani?
Hatujui kile anafanya.
Na mnawaambia nini sasa mashabiki wa TP Mazembe?
Hii inakuwa Champions League, inakuwa Champions League, inakuwa ligi, inakuwa kabumbu.
Ndio.
Dakika kidogo tu tunacheza tunaisha. Haina mambo ya bukombi wala nini, hapana.
Watu wanasema Yanga imecheza mpira munene.
Yanga sicheze, Yanga iko bongo kabisa. Tunajua kenye Yanga anafanya.
Na kwa nini mlikataa basi ambalo waliwaandalia?
Walikuwa wanatia vitu vyao mule vya malawa vya manini tu sasa.
Vitu gani hivyo?
Vitu vya malawa vya vyote vyote vile waliweka kula, hakuna kitu.
Na una ushahidi gani kama kulikuwa na vitu vya madawa katika basi?
Sisi tunajua tunakuwa wana Afrika bwana.
Na
Tunakuwa wana Afrika, tunajua yote.
hapo mlikuwa na basi lenu lakini mmekula tatu. Je,
Basi yetu yale kule na kwetu tunamingiza na basi ndani ya uwanja, lakini angalia kwa yeye mnatutilia basi yetu huku.
lakini si kwa ajili ya utaratibu wa ulinzi na usalama.
Hapana, hapana, basi yetu inapasha ingia ndani. Sisi hao wanatutatiza mbele ya kuingia kule.
Lakini
Naingia kisha miniti 30.
mpira si mmetazama kwa amani.
Hakuna kitu. Yanga Tanzania hakuna kabumbu.
Kwa nini unasema?
Kabumbu ingali chini, kabumbu ingali chini Tanzania.
Lakini wamewafunga magoli matatu.
Tunaitika
Hakuna penati.
iko kabumbu, iko kabumbu, iko kabumbu, tunaitika.
Na uwezo wa Yanga unauzungumziaje kama timu sasa?
Timu Yanga ni timu kabambi, ni timu inacheza Champions League, tunaitika, tunaitika.
Ndio. Niambie sasa kile ambacho mmekutana nacho hapa, mnaenda kuambia nini mashabiki wenzenu wa TP Mazembe waliopo Kongo?
No, yote ile tunaweza kusema hapa, jinsi bora wanatupokea, wanatutatiza kabisa papa kuingia. Wanatufanya fujo mwanzo ti na vile tunafika mule ndani. Angalia kwa hiyo basi yetu inabaki hapa. Mbali kabisa. Lakini kwetu Kongo basi yenu yote inaingia ndani uwanjani.
Lakini basi la wachezaji si liliingia ndani?
Iliingia ndani ndio.
Lakini huo ndio utaratibu, hata magari mengine pia yako nje.
Yenyewe wanatufaa fujo kule, wewe ulikuwa unaona.
Fujo gani?
Wanatupiga mamikoyo, maji, yote wanatupiga.
Kama umetoka salama, huna hata mchubuko.
Bwana, hii vukuta inakuwa huku yote ishakauka, ishakauka huku mwili yangu. Yote mikoyo wanatupiga, maji wanatupiga, yote tunaona.
Wasame.
Na sisi tunarudia Kongo, lakini mtakuja ni kabumbu.
Sio kauli nzuri za kusema mtakuja.
Na sisi tunaniambia mtakuja.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mtakuja Kongo.
Mbona kama mna hasira?
Amtupokee vizuri. Amtupokee vizuri.
Waliwapa basi, waliwapokea vizuri mkakataa.
Amtupokee vizuri bwana, nakwambia mtupokee vizuri.
Sio kutupokea. Kutupa basi sio kutupokea.
Wapokea nini?
Bwana, mechi hii ni mechi bwana. Hii ni mechi. Nyinyi kama Hii mechi nizungumzia nini?
Zungumziaje hii mechi?
Mnauza refa, mkamshamuza refa. Mnauza Ndio, hujaona mechi bwana.
Una uhakika gani?
Hujakuwa uwanjani au?
Muda. Mnaenda.